Akiwa kwenye team press alikuwa anatia mabao mengi sana.
Nyama nyeupe.
So by the way, chef, unaweza tuambie nyama ya sungura ni red meat ama ni white meat labda?
Hii ni white meat, bro. Yeah.
Tofauti nayo labda na
Hii ni group moja na kina kuku, samaki, lakini hii ni tamu kushinda zote hizo. Ambie watu wasiogope, wanakaribishwa kula sungura.
Yes.
Yeah.
Na preparation yake iko vipi ukicompare na ya kuku?
Ni hivyo hivyo, same tu.
The same same tu.
The same. Unaona hapa si tumeweka rosemary. Unaona eh? Inaleta taste nzuri sana. Yeah. Chumvi, rosemary tunakamuliana kama limau hivi, unaona? Yeah, inakuwa gababu kubwa.
Unaweza pika labda na biriani the way watu wanapika biriani.
Tunapika biriani ya sungura, tunapika pilau ya sungura. Yeah, mchuzi ya sungura.
Familia Chef nani?
Mimi naitwa Chef Chenko.
Chef Chenko.
Chef Ken.
Wanakupata Chef Chenko.
Si tuko na hoteli yetu Mtwapa. Ukitaka nyama ya sungura unapitia Mtwapa. Ukitaka live ones, unaona tuko nao, tuko na famu yetu ya sungura, zote zinapatikana.
Mpaka sausage.
Mpaka sausage tuna produce sausage, kila kitu safi sana. Nataka ujaribu.
So nyinyi kama mna deal na sungura peke yake ama mpaka kuku?
Sungura peke yake, sisi ni watu wa sungura peke yake, sungura wajanja.
Kwamba nyinyi wajanja.
Tunasaidia wazee ama vipi waweze kulinda maboma yao nyumbani, si unajua sana sana.
Oho, sungura inaongeza zile nguvu. Na ingine ingine.
Hii kwa wanawake, wanawake pia inawapa ama vipi, master, waeleze zaidi ya shughuli yao.
Eh. Oh, inasemekana kuna master hapa ndo anajua kile. Kwanza wacha tuanze na hapa kwanza tuone inaitwaje Millimag sijui Rabbits Farm.
Millimag Rabbits Farm hii.
Yes, sasa hebu chukua hii sasa ndio tuelezee Millimag Rabbit Farm ulianza lini?
Hii Millimag Rabbits Farm hii tulianza kwa upendo wa kufuga wanyama, na kabla hapa kwa tumeweka wanyama wengine, ng'ombe, mbuzi, kondoo, lakini tukaonelea ni bora zaidi pia tuweke na tufuge sungura kwa wingi, kwa sababu sungura na manufaa mingi sana sana kwa value chain yake, kwa product value yake ana manufaa. Ndio sisi tunafanya kitu inaitwa vertical integration, tuna create awareness na sensitize, because bado ukulima wa sungura bado uko nyuma kidogo, watu haufanyi kama ukulima wa kulisha watu, wanaofanya sana sana kama pet, kitu unachopenda kwa nyumba. Sasa unapata na ukiangalia value chain ya rabbit farming ukilinganisha na kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, unapata sungura ana manufaa zaidi. Sasa ndio sisi tuna msukumo sana sana ya kudeal na wakulima hao wako chini, tuwa sensitize because naona wao sana sana ndio wanafanya hii production ya chakula ambayo haina knowledge. Na tukiangalia ukulima wa sungura tunaangalia mambo sana sana ya sustainability. Tutahakikisha mazingira yetu, mchanga wetu, ukulima wetu tunauboresha vipi kila siku, na hii ni njia moja, kwa sababu sungura kando na nyama pia inakupatia mbolea nzuri, mbolea nzuri ambayo unaweza ifanya kama vile mnavyoona hapa. Hapa tuko na hii tunaita rabbit foliar. Hii imetoka kwa mkojo wake, na hii mkojo wa sungura.
Mkojo wa sungura. Una kazi gani sasa mpaka mkaweka hapa?
Hii kitu inafanya ina repel wadudu, inafukuza hao, unaona pests ambao tunasema kama white flies ama aphids, au utapata kwa mimea yako. Hii kitu inafanya iko na strong pungent smell, harufu kali, so inaweza kuwa repel, wanaenda mahali kwengine. Wakienda mahali kwengine, pia iko na rutuba ya juu, iko NPK yake ya juu, nitrogen, phosphorus na potassium iko ya juu sana, so ule mmea una absorb zile nutrients badala ya kupoteza nguvu yake kifight wale pests. Sasa hiyo ndo uzuri wa hii mkojo, na hii sasa huwezi pata kwa wale wanyama wengine ambao tunawafuga kwa manyumba. Na alafu kando na hiyo, unaona hapa iko product inaitwa rabbit Droppings.
Drop things.
Hii sasa ni ile kinyesi yake, na uzuri wa hii inatumika kama kwa top dressing wakati unafanya ukulima ama kwa shimo wakati unapanda. Sasa uzuri wa hii haihitaji kufanya composting ile unasema unachukuanga kinyesi cha ng'ombe ama mbuzi, unaanza kuchanganya na majani ndio iive, ndio sasa uweke kwa shamba. Hii una apply directly vile ilivyo, na uzuri wake ni kuwa haichomi mimea. Kwa hivyo kulingana tu na ile portion umezoea kuweka wakati unafanya ukulima, wewe tu unaendelea nayo. Sasa unaona ukiangalia hiyo value chain yake kuanzia tukianza kwa nyama kuja kwa hii, na pia wakati tunavuna nyama hatuchopi ngozi. Unaona ile mambo tunafanya na ngozi.
Hii ni ngozi yake sasa. Iko smart, iko vizuri.
Hii kitu inaitwa bunny slippers. Hizi ni za kutulia kwa nyumba.
Pale kuna tile.
Ndiyo kabisa.
Au kuepukana na ile ubaridi.
Ubaridi after umetembea siku mrefu, unakuja unavaa hizi, ziko very soothing and comforting, especially sasa kwa eneo ambazo ziko baridi baridi sana. Kama ukianza kupanda maeneo ya Nairobi kwenda hivyo juu, hizi zinafaa. Ama sana sana pia hapa kwa mambao ya pwani tunaweza uza kwa courier shops. Hizi ambazo wazungu wanaweza kuja kununua kama giftings za kupelekea wenzao. So unaona ukiangalia hiyo value chain ya rabbit farming, iko na nguvu na iko na future mzuri sana. Na tukiangalia pia nyama yake vile kwa tunauliza nyama yake tunasema ni nyama nyeupe, na tunasema nyama iko na madini ya juu kama calcium yake iko juu, iko na zinc ya juu, sodium yake iko chini. Ni nyama iko na very low cholesterol values kwa sababu zile fatty acid zake ziko kidogo sana. Sasa unapata sasa hiyo nyama inafaa tuifanyie a lot of awareness na uhamasisho, ndio watu wazidi kuielewa, watu wazidi kuzidi kujua. Ndio watu wanaijua, lakini wanasema wanaikula sana sana kama msimu wa Christmas, utasikia watu wanasema tulikula mashambani, lakini wakirudi town hawakuli tena. Sasa ndio maana tunaileta mjini. Tuko hapa tunashukuru kaunti kwa hii nafasi ya kuja kufanya huu uhamasisho, na tuzidi kushirikiana tuone vile tutaleta watu karibu sana sana kwa ukulima wa sungura.
Na hii ni how much?
Hii ni 1500. Hii bunny slippers
Na unajua like mtu akiona kama hivi anaweza see hii manyoya si permanent, like itaanza kutoka toka after some time,
ndio hii kwa sababu ya tanning na because hii sasa ni ngozi, si kitu synthetic. Sasa unapata lazima kuna zile zingine za juu juu kidogo zitatoka, lakini hata tukivuta hivi unaona It's long lasting, yes, it's long lasting, because
but it's long lasting. It's long lasting.
Ukiendelea
tuna viatu tumekuwa nazo,
usikate tu, nataka kumintroduce madam hapo, usikate.
tumekuwa na viatu hapa, tumekuwa nazo for more than 5 years na bado manyoya yake iko intact.
Sasa tunaendelea juu kwa juu hapa,
Ndio, ndio.
tuko naye Madam Pauline Odinga, ambapo Madam Pauline Odinga ni chief officer wa kitengo cha mambo ya biashara, tamaduni na utalii, na tuko na zawadi yake ya viatu hapa. Sio mvibeba viatu vyake, wako viatu namba ngapi madam?
Viatu vyake viko.
Viko namba 8 ziko.
Namba 8 ziko, namba ziko.
Hebu leta namba 8 tutamkabidhi hapa hapa viatu vyake, na hivi viatu vimetengenezwa na ngozi ya sungura, madam, na hapa sungura yachomwa huyu yuko kwenye grill na wengine wako kwenye grill.
Nathan. Yeah. Nathan. Size 8.
Na madam, hawa hapa pia kuna mikojo ya sungura.
Size 8.
Mikojo ya sungura hii inatumika sana kwa mimea, fertilizer.
Fertilizer ndio.
Hapa pia kuna kinyesi chake, kunacho pia kinyesi chake sungura. Kwa hiyo hapa tu hatuna nyama, bali kwa wakulima kuna faida nyingi sana hapa. Na huyu bwana kutoka Milling Rabbit Farm, tafadhali njoo ili uweze kumweleza madamu mingi zaidi, maanake hawa ndio ambao watawabeba nyinyi katika trade fair. Tulikuwa ofisini tukasema kuna international trade fair, hawa jamaa wana participate hata katika East Africa Business Trade Fair 2013, 2023 na 2024.
Wamekuwa na wamebeba bendera ya kaunti juu sana. Kwa hivyo leo wamepata fursa, wamekuja na watakuwa wako katika food bazaar zetu. Kwa hivyo leo wamekukaribisha, nataka kupatia kwa ufupi, yani njoo mweleze tu kwa ufupi kuhusiana na hii mambo yenu ya sungura.
Ndio madam, Tunashukuru sana kwa hiyo opportunity ya kupata hii ya kuja kufanya uhamasisho juu ya rabbit farming. Na sisi lengo letu ni watu waelewe manufaa na faida ya ukulima wa sungura. Sana sana kwa mkulima wa chini, kwa kina mama, huyu ni mnyama hauhitaji nguvu nyingi kuweka, kwa hivyo hata mtu mlemavu anaweza fuga kwa kirahisi. So ukipata watu wa chini ambao wanaweza fuga na wanaweza jimudu, itakuwa manufaa. Sisi tutaweza create awareness by kuwanunulia hiyo nyama because tunapanua soko, lakini tusipopanua soko sisi sote, na considering manufaa tumeona kwa value chain ya rabbit farming, kando na nyama, kando na mbolea, hata unaona na viatu.
Yeah.
So hii value chain tunaweza kuwa hata hizi viatu zinaweza tengenezwa na vijana kina mama wetu hapa hapa, tunaweza uza kwa curio shop zetu. Hii tunaweza fanya uhamasisho sana in terms for organic farming na tuweze kuproduce chakula ambazo sisi wenyewe kinatufaa, tupunguze usage za pesticides, wenyewe tunajua madhara yake, na kando na hapo pia tule nyama ambayo ni nyama nyeupe na nyama safi.
Nyama. Very nice.
Yes, so tuna look forward for more collaboration, tufanye kazi pamoja, tushikane, tushirikiane na tuone vile tutazidi pia kufanya uhamasisho kwa ukulima huu.
Very nice. Kazi pamoja. This is very nice. Nitasema kwa ufupi, mi mwenyewe am a fan of rabbit meat because it's white meat. Ukiangalia katika zile nyama ambazo ziko na afya, nyama ya sungura ni mojawapo, na mi mwenyewe huwa natafuta. Hii ni mbolea ambayo haijawekwa vitu vingi haswa, na ile hii sasa ni value addition ambayo umefanya, kwa vile kwa kawaida mtu angechukua mkojo anatupa, anachukua kinyesi anatupa, achukua ngozi anatupa, lakini amefanya value addition. Unaona viatu, unaona mbolea ambazo ziko organic. So watu kama hao, sisi kama department hatuna budi kufanya na wao kazi kwa pamoja, tu promote, wapatie nafasi ya kufanya biashara, and I wish I knew.